Ili wewe utiiwe, wewe mwenyewe uweke maandalizi ya kutiiwa. Kama hujaweka maandalizi, hata ukiwataka watu wakutii, hata kwa mtutu wa bunduki watakutii usoni pako tu, lakini hawatakutii. Na hiyo ndiyo dunia ilipofika. Twaa zilizopo mpaka mtu mwenyewe awepo, lakini asipokuwepo mwenyewe hakuna twaa. Huo ndo ukweli. Kwa nini hakuna twaa? Kwa sababu huyo anayetiiwa mwenyewe, ye mwenyewe hatii. Ushafahamu? Unanikataza nisiibe, wewe mwenyewe nakujua mwizi, ukiondoka na mimi nitaiba tu. Ushafahamu? Unanikataza nisitukane, lakini wewe kila neno unatukana, ukiondoka wewe mimi nitatukana tu. Kwa hivyo kama baba unataka uheshimiwe ndani ya nyumba, matusi yasitawale ndani ya nyumba, ni wewe mwenyewe ulimi wako uuchunge. Sio kila neno tusi. Hata watoto watazoea hivyo, hata mke atazoea hivyo. Jichunge wewe mwenyewe. Unataka watoto warudi mapema, wewe mwenyewe baba ukitoka Aisha rudi nyumbani. Unataka watoto walale mapema, TV baada ya saa 2 ukisha kusikiliza taarifa habari, umejitahidi saa 3, haya watoto kulala mpate kuamka mapema, kesho shule, kesho chuoni. Unazima TV. Wewe mwenyewe unaangalia Manchester na watoto wako. Mzee mtoto anaambiwa, anamwambia mzee wake, we baba vipi, we mshamba nini? Yaani yule pale yule si ndo skozi yule? Hasa inakuwaje hivyo? Kwa hivyo ili uheshimiwe, wewe mwenyewe uanze heshima. Na hivyo ndivyo alivyoakawa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Yaliyobaki tena duniani, heshima zinakuwepo wakati mwenyewe upo. Kama haupo hakuna heshima, kwa sababu heshima hailetwi kwa mtutu wa bunduki wala hailetwi kwa magongo. Heshima inakuja mtu kwa kuridhika kwamba huyu anastahiki kuheshimiwa. Ushafahamu? Unataka mama watoto wawe na heshima, we unamheshimu? We mwenyewe mbembele mbembele, simu yako ukiingia chooni nayo, lakini ya mkeo unataka ujue password zake. Zako wewe una password ya kidole chako, una password ya sura yako, una password ya jina lako. Simu moja hiyo unaficha nini?